Sasa wana siku 14 pekee za wao kutoa maoni na mapendekezo yao kuhusu mswada tata wa mageuzi ya sheria za vyama vya kisiasa ambao uko mbele ya bunge la Seneti. Kulingana na Seneti, ni kamati ya Seneti kuhusu haki na masuala ya haki na sheria inayoongozwa naye Seneta Okong'o Omogeni ambaye ni seneta wa Nyamira ilitwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba mswada huo unawasilishwa kwa umma kabla ya maseneta kuujadili. Rais Uhuru Kenyatta akiwakemea wabunge wanaopinga. Zoezi la umma la kujadili mswada huo linatarajiwa kufanyika Januari tarehe 20 na 21 mtawalia, kama anavyoarifu Patroba Ojwang.
In Honorable Senators, in accordance with Standing Order number 35.
Kamati ya Seneti kuhusu haki na sheria itaanza kusikiliza maoni ya Wakenya kuhusu mswada tata wa kufanyia mageuzi vyama vya kisiasa kuanzia Alhamisi ya Januari 20 na Ijumaa ya Januari 21 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kulingana na katibu wa Seneti Jeremiah Nyegenye aliyechapisha taarifa kwa magazeti humu nchini, Wakenya wanaotaka marekebisho yafanywe kwenye mswada huo wanaruhusiwa kutuma jumbe zao kwa bunge la Seneti kupitia barua pepe kufikia Jumatano ya Januari tarehe 19.
Speaker, when that time comes, and this bill then follows the due process, public participation, sufficient time for people to ventilate on this bill. Speaker, how I wish and pray that each and every senator who will get an opportunity to contribute to this bill would demonstrate to this country and this world that indeed the Senate is the upper house.
Maseneta waliafikiana mswada huo uwasilishwe kwa raia ili kufanyiwa mahojiano ya umma kwa mujibu wa katiba baada ya kupitishwa katika bunge la kitaifa kwenye vikao vilivyosheheni kelele na vita miongoni mwa wabunge wa mirengo miwili hasimu wanaounga mkono naibu wa rais William Ruto na wanaounga mkono upande wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
The 1 minute is over.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta amewakashifu wabunge wanaopinga mswada huo ambao unapendekeza vyama vya kisiasa kujiunga na miungano ya kisiasa miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu.
The political parties amendment that we are trying to push through, which some people have tried to demonize as they try to demonize BBI, that is giving us an opportunity for us to be able to formally work together across political parties in the interest of the nation. Because this is what we are trying to achieve. As we sit here today, yes, I am a proud member of Jubilee, but I am an even prouder member of the Kenyan society, which I see reflected around these tables here.
Patroba Ojwang nikiripotia Dira ya Hope TV.